Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady mrembo kutoka South Africa, lakini vile vile tuko hapa na Juma Lokole. Hapa bwana, kwa Juma Lokole naona kaposti video wa Zari Boss Lady akiwa na mwanamke, nadhani huyu ni rafiki yake, na walikuwa hapa wanazungumza mazungumzo hapa na pale, lakini katika kuzungumza huko wakawa wamejichum. Sasa kama tunavyofahamu sasa hivi hapa nchini Tanzania swala zima la mapenzi ya jinsia moja, wanawake na wanawake, limekuwa ni gumzo sana. Mange Kimambi kila siku analeta story mpya, mara sijui nani yuko na nani, nani yuko na nani, mpaka mastaa. Tena mastaa ndo wengi jamani, nani na nani, nani na nani, unajua zile. Kwa hiyo mapenzi ya jinsia moja yameshakuwa ni topic ambayo ni kubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa watu wengi walikuwa wanamsema Wema Sepetu mpaka akawa analia na nini. Tukaona pia Lulu Diva amefanya interview akalia kweli kwamba kuambiwa yeye yuko kwenye mapenzi ya jinsia moja na Wema, kalia sana. Lakini vile vile Gigy Money kuonekana siku ile ya party ya birthday yake alikuwa anawalisha watu kwa kutumia mdomo keki. Watu wakaanza kusema, Mange Kimambi akasema kwamba nikisema kwamba watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja mnaanza kunitukana. Sasa hivi hebu waoneni sasa wanalishana keki kwa mdomo sijui nini, unajua zile. Lakini watu wakasema ni upendo tu na nini. So Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kutoa siri hizo kwamba bwana mtu fulani na mtu fulani wanahusika kwenye mapenzi ya jinsia moja. Sasa hivi Zari Boss Lady kuonekana bwana na huyo mwanamke pia, watu wakaanza kusema kwamba mbona Zari Boss Lady yeye anaonekana tu anafanya hivi vitu lakini sio mapenzi ya jinsia moja, yani kuwa na mtu hivyo kujichumu na nini. Unajua hapa Tanzania mtu akishaonekana tu kwamba anajichumu na mwanamke mwenzake, manake watu wana mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo sasa watu wanasema mbona Zari Boss Lady yeye anafanya tu na anajichumu nini fresh fresh, lakini hapa angekuwa labda Gigy Money labda amefanya na Amber Lulu mapenzi ya jinsia moja, au Wema Sepetu kafanya labda na Lulu Diva mapenzi ya jinsia moja, au sijui na nani kafanya na mtu fulani mapenzi ya jinsia moja. Kama huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole amekuja hapa na kusema kwamba kumbe leo ni tarehe 2, kumbe leo ni tarehe 2 mwezi wa 7. Huyu akaja akasema kwamba binafsi sifurahishwi sana na mwanaume mwenye tabia kama yako Juma Lokole. Huyu mwingine akaja akasema mambo haya afanya Wema Sepetu uone watu watakavyotoa kashfa kama pua ya Mange Kimambi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba assalamu alaikum ndugu zangu, akumbukeni kufanya ibada, mauti hayako mbali, tutoe sadaka kwa wingi, tumche Allah ukweli, kwamba tumche Allah ukweli wa kumcha. Anasema tufanye toba ya kweli. Anasema tutafute radhi za Mwenyezi Mungu, kifo kipo, adhabu za kaburi zipo. Anasema istuadae dunia ni starehe. Kwamba istuadae dunia kwani ni starehe tu ya muda mfupi yenye kupumbaza. Anasema tujiandalie ahera yetu inshallah. Mwenyezi Mungu Allah, kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah atuongoze. Okay? Safi sana. Kukumbusha habari za kifo na nini. Safi. Kwa sababu kwamba only in Tanzania ndo watu wanashangaa, but here in South Africa ni kitu cha kawaida sana. Sasa kwamba Juma Lokole uko wapi? Mbona siku hizi hausikiki? Unabaki tu kupost vitu visivyo kuwa na maana. Huyu anasema kwamba anatafuta pesa, kwani pale analipwa basi kujitolea tu kama jeshini kwa mujibu wa sheria. Anasema kwamba hivi kazi kweli unapokea mshahara, angesarandia hivyo. Kwamba bwana Juma Lokole Wasafi pale ni kwamba anajitolea tu. Kwa sababu kwamba Bongo akifanya, Wema Sepetu akifanya, watu wanasema kwamba anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Lakini akifanya Zari Boss Lady kwao ni halali. Hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba that is how Zari Boss Lady at greet each other. Wewe mwingine akaja akasema uzuri hauji kwa kujiweka uchi, hata ukivaa dera hautaonekana tu. Kwa sababu kwamba ndo kwanza mwezi umeanza jamani, na mwaka tulisha ugawa.
Tumebakiza miezi 5 mwaka kuisha, mnajua. Mwingine akaja akasema kwamba mwanaume wa kwanza Tanzania kumuona anajikarisha. Juma Lokole kwa sababu ameposti picha nyingine design kama akiwa amekaa na kipenzi kidogo hivi. Kwa sababu kwamba jamani, siaje DM mtu anitongoze na mimi kweli maombi, na mimi niamini kweli maombi kutoka kwa mchungaji wangu yamejibiwa. So yeye anataka mtu DM akamtongoze. Mwingine akaja akasema kwamba mchizi alizaliwa vizuri sasa hivi. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndo maana umechoka sana Juma Lokole. Mwingine akaja akasema kwamba du, naona haya mimi jamani, haya mambo ya kizungu acheni wenyewe, hamyawezi. By Zazi Boss Lady Voice. Kama Zazi Boss Lady anasema haya mambo ya kizungu acheni wenyewe, haya nyie hamyawezi. Zazi Boss Lady bwana sasa hivi yuko anadunda na penzi lake. Yuko anadunda na penzi lake. Sasa hivi ana shida kabisa. Yuko na mume wake yule. Juzi bwana aliweza kuonekana naye gym, watu wengi sana wakasema kwamba Zazi Boss Lady naye bwana ameanza kuonekana na mpenzi wake gym, kama ambavyo watu wengine Kajala Masanja pamoja na Harmonize wanaonekana kila siku gym, kone ama mua aige. Kumekucha. Basi hivi kumbe mtu yoyote tu akiwahi kufanya tukio basi style mwingine yoyote atakiwi kulifanya lile tukio kwa sababu ataonekana kaiga. Mambo ni mazito kweli kweli, wa Tanzania tuna vijambo na mambo. Unaona bwana, lakini Zari ndo hivyo, yuko peace, yuko na amani kabisa, anaendelea na maisha yake. Na sasa hivi njonjo njonjo mitandaoni design kama kapunguza sana, kwa sababu ukiangalia kwenye account yake Instagram kuposti ya post yake ya mwisho na siku kama 3-4. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo kapunguza spidi ya kuposti mitandaoni. Yuko busy sana na Snapchat na yuko busy sana na mpenzi wake kujipa raha katika mapenzi mapya. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.